Klabu ya AZAM FC imeonekana kudhamiria kufanya kweli msimu wa 2018 2019 wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya kukosa ubingwa, lakini pia kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Baada ya kuleta makocha kama Hans van Pluijm, lakini pia kumsajili mchezaji kama Donald Ngoma katika safu yake ya ushambuliaji, imeonyesha dhamira ya kweli baada ya kuamua kumrudisha mchezaji wake wa zamani KIPRE TCHETCHE raia wa Ivory Coast katika klabu hiyo. Inaonekana AZAM FC imedhamiria kumrudisha KIPRE TCHETCHE baada ya Yusuf Bakhresa, ambao ni mmoja kati ya viongozi wa klabu ya AZAM FC, kuposti video clip katika mtandao wake wa Instagram akiwa na mchezaji huyo na ikieleza kuwa soon anakuja Tanzania katika klabu ya AZAM FC.
Hello, see KIPRE here? I think it's coming back to AZAM now, eh? You are it, eh?
Yeah.
Eh?
Hello, boys. How are you? See you very soon.
Hiyo ikiwa ni miaka miwili baada ya KIPRE TCHETCHE kuondoka AZAM FC akienda Uarabuni kucheza soka katika klabu ya Al Suwaiki na Terengan. Ikumbukwe tu KIPRE TCHETCHE aliondoka Tanzania na kwenda Uarabuni kucheza soka baada ya kudaiwa kuwa kulikuwa kuna tetesi kuwa hapatani na moja kati ya viongozi wa klabu hiyo.